Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Hamidu Bobali kutoa karipio kali kwa maandishi na kumweka katika kipindi cha miezi 6 ya uangalizi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele A na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Masudi Ali Saidi, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili na kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Masudi Ali Saidi, liliamua kutoa karipio kali kwa maandishi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele B na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya Kamati ya Nidhamu na Maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya kumvua wanachama kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Ndugu wanahabari, Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 ibara ya 10 ibara ndogo ya kwanza kipengele C inawapa haki wale wote wanaojihisi kutotendewa haki katika maamuzi haya ya kinidhamu yaliyofanywa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kukata rufaa mkutano mkuu wa taifa ndani ya siku 14 tangu maamuzi haya wanayoyapinga kutolewa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa wanachama na wananchi wote kwa ujumla kuendeleza mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Katika mapambano haya, umoja wa dhati, nidhamu na uaminifu ni silaha muhimu kuliko kitu kingine.